Jina naitwa Ivan Rutatina, mwenyekiti wa kamati ya mradi wa maji Makurunge Sekondari. Katika mradi huu kwanza tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kusikiliza kilio chetu, hasa kwenye eneo letu ambalo lilikuwa na muda mrefu sana hatuna maji, ambao ni huduma. Hii huduma ilikuwa ni muhimu, tumeanza kuhangaikia kuanzia mwaka 2019 mpaka leo hii, ambapo tunakuja kupokea mabomba ambayo yalikuwa na gharimu karibia milioni 147 ambayo leo yameletwa rasmi. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru sana Mama Samia kwa kutambua changamoto ya wananchi na kuongea. Hata juzi alisema kwamba hii maji ni huduma na ni muhimu kwa maisha ya kila mwananchi. Angalizo kwa wananchi wenzangu ambao tunapokea mradi huu ni kuwa makini na mradi huu na vifaa vyote ambavyo vimekuja tusije tukatumia kwa ajili ya faida, kama kwa wengine ambao wanachelewa kufanya biashara chuma chakavu au plastiki, lakini tuutunze kwa sababu utatusaidia sisi, utasaidia watoto wetu na vizazi vyetu vijavyo. Ni mradi mkubwa lakini kwa manufaa ya wengi. Asante sana.
Safi.
Naitwa Nyamizi Yasini, ni mkazi wa Makurunge Sekondari. Tunashukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea maji watu wa Makurunge. Kwa kweli tulikuwa tunapata adha kubwa sana. Kwa sisi sasa hivi mama ametutoa ndoo kichwani na sasa tunaenda kuchota maji kwenye bomba tatiririka, mradi ambao tulisubiri kwa muda mrefu.
Naitwa Asia, naishi hapa Makurunge. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutuletea mradi wa maji. Tulikuwa tunapata shida sana, tunatumia maji ya bwawani. Mtu ukiwa na uwezo wako unanunua nani haya maji ya matenki, tunanunua dumu kwa 15,000 mwenye uwezo nao. Wasiokuwa na uwezo wanakuja wanachota huku chini maji ya chumvi, lakini asilimia kubwa ni wale ambao watu hawana uwezo.